Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Yaani nimetumia pesa mingi mpaka saa hii kwa saa hii vile naongea hivi. Saa hii sina pesa bro. Saa hii sina do, sina do. Lazima tu nione vile namna yenye naweza nikapata do. Si do kuchomoka, nitoke tu nitoke niendange.
Leo wanangu wa nguvu na habari yote, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Wah, kwa kweli nimepiga kambi sana kwa Rashid na kwa kweli I don't regret it because unajua hii ni kazi yangu, na kwa kweli mimi nafanya kila kitu kwa moyo na kila kitu ambacho nafanya nazidi kupambana zaidi kuhakikisha kuwa kila mtu anafurahi, na furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu apata haki yake, kana kupata haki yake ameridhika, because unajua bila kuridhika ni sawa na bure. So niko hapa na Rashid, na Rashid mwenyewe alikuwa ananiambia kuna kitu ambacho anahitaji kuniambia chini ya kamera. Nikamwambia brother, alipoanza kunielezea oh, vile maisha yamekuwa vivi na vile, kana mbona fresh tu, tuweze kupiga story naye kwenye kamera kabisa, tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kumsibu, kana kumsibu pia. Nyinyi ni familia yangu ambayo naipenda sana, na kila kitu ambacho tulikuwa tunazungumza tumezungumza chini ya maji, tumeongea kwenye kamera, na mbona basi isije kawa pia ni kwenye hapa hapa kwenye kamera tuweze kujua vile itakuwa. Hapa ni Rashid, mtu mbadi kabisa. Tuweze kujua ni kitu gani ambacho ametuandalia na ni kitu gani ambacho kimefanya tuko kwenye kamera. Niaje bro?
Niko fresh Lamo.
Bro, unajua kabisa maisha sio rahisi sana, maana we uliponielezea vile zile changamoto ambazo umepitia kwa kweli nilishtuka sana. Kana kufika hapo uliambiwa unaenda Marekani.
Inabidi Lamo, najua sasa kwa saa hii bana. Inabidi nirudi Marekani juu changamoto zenye nimepitia huko Kenya ni changamoto zingine mbaya sana. Umekuwa na mimi kwa hii safari yote, unaelewa kila kitu vile kinaendelea. Bro, yaani tangu nikuje kushuka na kupanda, kushuka na kupanda, shida moja mbili, shida pale, sijui watu wanauza shamba, sijui imekuwa nini, sijui documents zinaibwa, sijui nyumba, yani ni vitu mingi sana. Wacha nikwambie kitu moja ambacho siwezi nikaambia mtu mwingine. Nimetumia hela mingi bro, yaani nimetumia pesa takriban pesa, yani hata kiasi ambayo hakuna haja nitaje bana. Hata vile niko hivi, yani kama na run kwa bankrupt. Nimeishiwa bro, yani nimetumia pesa mpaka hata mimi mwenyewe sijielewi. Mi shughuli yenye imebaki tu ni kujipanga kuondoka Kenya na niende kabisa kabisa. Niende huko Marekani juu sasa huko naona ni kama hakuna kitu nafanya bana.
We, yani kusema kweli mtu mwanaume kufika kwenye level ya kuongea kwenye kamera eti hela ambazo alikuwa nazo hana. That thing mazee inanitouch sana kusema kweli. Mtu ambaye ameenda Marekani amepambana sana kwa faida ya familia yake na kwa faida yake. Lakini sasa hivi tunavyozungumza anasema is running bankrupt, yani hana chochote. Kando na hizi nyumba ambazo unaziona hapa na vitu vidogo ambavyo ako navyo. Yani aliponielezea nje ya kamera kwa kweli I felt like a crying, but nimesema mimi ni mwanaume, ni kupambana tu na kujikaza bro. By the way, umepambana sana kupigania mali yako na daktari amekusaidia kiundani sana.
Kabisa kabisa.
Na kwa kweli kuna vitu ambavyo pia hujafanya vizuri mpaka vinafurahisha daktari. Na kusema kweli usije ukasema daktari ametumia hela zako because yeye mwenyewe hata hataki hela zako, si ni kweli?
Ni ukweli, lakini sasa hizi changamoto za hapa na pale ndio zinanisumbua bro. Yaani unaona tu vishanga vitu mingi mingi, mara napata madawa, ameniwekea madawa na rogwa saidi zote. Ukienda kwa kina Mama Joy ndio mwingine pia wanafanya shughuli zao, mara tunapata madawa ameniwekea. Yaani ni kama hata sijui amenichanganya, mi hakuna chenye niko na saa hii. Yaani kitu yenye na run kwa akili yangu ni kurudi Marekani. Sioni cha kufanya hapa na hakuna mpango wote wenye nitakwambia saa hii nafanya Kenya. Mimi ni kutoka na kuondoka. Hata kama nitaona nyumba naweza nikaacha na hizo vitu zingine, ama nikitaka hata niuze hii nyumba juu sasa hata mimi sielewi, mimi niondoke kabisa.
So brother, sasa unajua it's funny when you say uuze hii nyumba na wewe mwenyewe ulisema umemkabidhi Stella. Do you think you know, unaongea kitu ambacho kwa kweli ni funny?
Shida ni moja bro, shida ni moja. Shida ni hizi vitu zenye zinanikumba. Watu sijui waliniendea wapi. Mara sijui madaktari nimeendea kwa waganga, mara sijui yani nimetumia pesa mingi mpaka saa hii kwa saa hivi vile naongea hivi, saa hii sina pesa bro, saa hii sina do, sina do. Lazima tu nione vile namna yenye naweza nikapata do, si do kuchomoka, nitoke tu nitoke niendange.
Bro, nikuulize, lakini si ulipromise mamako kuwa utampatia maisha mazuri, nyumba yenyewe umeshamnunulia mpaka documents kweli niliziona. By the way, sijawaambia documents za nyumba ya mama Rashid, nimeiona kabisa ziko fresh. Tumesainishwa kila kitu, jina ndo hilo washafanya, wanaendelea kubadilisha na I'm very happy for that by the way. So I'm very happy for Rashid. But Rashid, mbona bado hujamleta mamake kule because hujamnunulia vitu vya nyumba na mamako bado hajakuzungumzia kuhusu hilo kabisa?
Hapana, hizo vitu zote ziko kwa mpango, najua vile nafanya, vile nataka kuondoka hivi. Ndio nakwambia nipige hizi dakika za mwisho juu nisije nikabaki huko Kenya kabisa, juu inaweza fika mahali pengine hawa watu wanifikishe mahali pabaya. Mamangu kumpanga na mpanga ile nyumba ndio hii inamaliza ni kuweka tu vitu ndani na kuanza kuishi. Tayari document zote ziko, uliziona, nilimkabidhi hizo document zote ziko sawa, yani yeye ako sorted na vitu zenye zimebaki kuvanish nyumba, kuweka maviti manini manini, hizo vitu zingine.
Bro, unasema ulimkabidhi na the only thing I saw ni vile ulimuonyesha, na by the way niliona kabisa umemuonyesha, na pia mbona uliamua kuweka kwa jina, ukaamua kuweka ile nyumba yake kwa jina lako bro?
Hapana, sio hivyo. Unajua ukitaka kununua vitu kama hizo lazima juu yeye hana ma KRA pin manini nini, kuna vitu mingi mingi hapo.
Unge bado hizo ni vitu ambavyo angeninio vizuri kwa haraka aweke kwenye jina lake.
Niliona itakuwa rahisi nikiuchukua kama yangu alafu then nimkabidhi na nimchenjie. Hiyo bado inaweza tu work. Ku changing of particular. Hiyo ni kitu ya dakika moja unaweza fanya vitu mingi. Tumenunua magari zinachenjiwa tu, hizo hazina ubaya wote. Na tayari hiyo mambo nimeshughulikia na nafanya. Sasa kuvanish hiyo nyumba yake ndio nataka kuiweka vitu ili pia yakae comfortable, nikiondokanga niondoke nikimwacha kama ako comfortable. Juu hii maisha saa hii penye imenifikisha hapa, hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Juu vitu zimeenda vile zimeenda, panda shuka, mara sijui inatokea leo, mara hii nyingine inatokea kesho. Sasa mimi nimekuita nikwambie bro, saa hii siko sawa na nataka kuondoka kwenda Marekani. Juu hakuna kitu chingine chenye nafanya hapa Kenya.
Yaani mimi I can still insist niseme kuwa mwanaume, ukisikia mwanaume akisema kuwa hayuko sawa, kwa kweli jua hayuko sawa, because unajua hakuna mwanaume ambaye anaweza kusimama mbele ya kamera aseme hayuko sawa kama yuko sawa, unaelewa? Na Rashid ameinsist akisema kuwa sasa hivi hana hela, hela zake ambazo alikuwa nazo ametumia kwa vitu vingi. Kando na hivyo, yeye mwenyewe amesacrifice kwa vitu vingi, kwa watu wengi pia, kwa wale ambao pia hawamsaidii kwenye maisha. Kwa kweli inauma sana kama mwanaume mwenzangu. Yes, sometimes maybe huwa mtu anafanya vitu ambavyo havieleweki, ila sio kupenda kwake. Wakati mwingine ndio hivyo inakuwa. Ila Rashid bro, yeah, I wish you all the best because unajua pia najua haujapata kila kitu, lakini umeamua hao wengine uache tu.
Nimeamua kuacha, nitafanyaje? Hizi vitu zenye zimenichanganya hizi mimi nitafanyaje? Mimi sasa niko mikakati yenye nimebaki nayo kwa akili yangu ni mikakati kama ya kutoka hapa na kwenda Amerika. Hiyo tu ndio naweza nikakwambia nimebakishwa huku Kenya juu hakuna chenye nafanya huku. Vitu huku zimechanganyikiwa, huku watu wanarogana tu. Hata mtu anakuroga vitu zenye umekuwa nazo anakuchanganya akili. Hapana, mimi nataka kuondoka kwenda Marekani, nianze kusettle kazi yangu ya huko, ndio nione vile nitapanga hizo vitu fresh. Lakini hapa naona hapana. Hii saa hii hakuna kitu chenye nafanya bro.
Okay, ushaambia mamako labda unaishia unatoka Nairobi kwenda
Yes. Yes, siwezi nikatoka nikaenda Amerika bila kumjulisha na lazima nimwambie.
kuna uhakika bro?
Lazima. Alafu tena apart from that lazima ni hiyo nyumba yake ni make sure niweke viti, niweke kila kitu yenye inahitajika. Nitakuita. Utakuja kuiona, ni make sure yote nimeitengeneza na iko sawa kwa kila kitu. Na nimwache akiwa kwa mikono mizuri. Nitakuita wewe mmoja utakuja kushuhudia hapa. Ndio nikiondoka, niondoke ni kama kila kitu iko fresh bro.
We, sina mengi ya kusema kwa kweli, na asante sana Rashid kwa kufungua kilicho moyoni mwako. Na kwa kweli by the way, Rashid ni mtu mzuri sana na yeye ameamua kuzungumza kile kilicho ni moyoni mwake, na sina mengi ya kusema. That's the only thing alikuwa aseme, na by the way hakuwa anataka kusema kwa kamera, but mwishowe ikamlazimu tu akasema ah, anyway ni familia, bado ashakuwa familia, na pia mmekuwa pamoja naye mnampigania kiundani, na kwa kweli mambo imekuwa kiurahisi sana kwa kile kitu tunachokifanya. For now let me say bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera ni Mtumbadi kabisa, Mtumbadi, nikizungumzia Mtumbadi Levin mazee, Levin TV, fika pale kwenye channel yake as Levin TV. Subscribe, like, comment, mazee share. Na yeye pia anapambana sana kwa faida yenyu na faida mi pia ni fan wake pia kwa faida yangu, maana yani mi ni fan wake sana by the way. Bye bye till next time.